Hii ni takribani miaka 7 ya zuio la mikutano ya kisiasa. CHADEMA wanakutana Mwanza wakianza na maandamano ya takribani kilomita 20 kwa mguu. Mbwembwe na shamra shamra hizi ni dhahiri walimisi mikusanyiko hii.
Na machizi wangu wote sasa zidisheni hasira.
Viwanja vya Furahisha ndipo ulipogota msafara.
Tunampongeza Rais kwa kuwa na ujasiri wa kukubali kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara ambayo imedumu kwa miaka 7.
Na tuko tayari kusimama na kusemea kero za wananchi, hasa changamoto za wanawake na watoto.
Salamu za waandamizi wa chama zikasindikizwa na tamko la ajenda kuu ya chama.
Ajenda yetu kuu ni kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi mpaka kieleweke.
Kiongozi wa shughuli nzima ni Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa. Kiongozi wa shughuli nzima ni Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa.
Sitaacha kutambua ustahimilivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na ustahimilivu wa Mheshimiwa Abraham Kinana. Hawa ni watu wawili ambao nilisimama nao kupigana kuitafuta Tanzania bora ya kesho. Wakapata upinzani mkubwa ndani ya chama chao, lakini tukasema tufike mahali tuweke vyama vyetu pembeni, tusimame kwenye misingi ya kujenga nchi yetu.
Kwake maridhiano ni neno lililotamkwa kwa herufi kubwa, japo aliwakumbusha wanachama na hau ya mnyonge mnyongeni, huku akipigia msasa hoja za katiba na tume ya uchaguzi.
Kujenga mahusiano kati ya vyama vya siasa sio jambo jepesi. Mimi kama mwenyekiti wenu nilikuwa katikati na shambuliwa. Chochote tulichoafikiana na Chama cha Mapinduzi kwenye kuijenga Tanzania moja yenye maridhiano hakijamaanisha kwamba tuijenge Tanzania ya maridhiano kwa kuwa chama kimoja. Tutaendelea kuwa chama kikuu cha upinzani hadi hapo karibuni ambako tuna hakika tutakuwa chama tawala katika nchi yetu.
Uzinduzi wa mikutano hii ya hadhara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jijini Mwanza unafanyika katika kipindi ambacho chama hiki kinaadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwake. Kutoka hapa katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, mimi ni Innocent Alois wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.